Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Inakuwa ya kuridhisha sana. Ni wachezaji wa, hakuna wachezaji ambao wanapumzika, wote wanakuja kwenye mazoezi na takriban wachezaji 32 hapa wanafanya mazoezi, wale ambao wako registered na wale ambao walikuwa hawajapata timu, kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na wenzao. Na tumeendelea mazoezi mpaka kwenye weekend. Tuliwapa off siku ya Jumapili kwa ajili ya kupumzika na pia kujiandaa na wiki nyingine. Tumekuwa tukiendelea na mazoezi ambayo pata program kutoka kwa mwalimu anatupa, na pale ambapo tuna marekebisho na sisi wenyewe tunarekebisha huku kwetu, na tumeendelea vizuri kwa ujumla. Tumepata injuries kidogo hapo katikati, lakini wachezaji wote wame recover na wengine wameendelea na mazoezi. Wale ambao walikuwa na matatizo hapa na pale wamesha recover, na hata mechi ya jana tumecheza jana, kama wale ambao walikuwepo hapa waliona tumecheza na timu ya Transcamp, tumeshinda goli 3-1. Kwa ujumla wake vijana wako vizuri na wanaendelea vizuri. Naamini mpaka tarehe 13 watakuwa katika kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea tuna program na tuna program nyingine siku ya Jumapili tutakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na timu ambayo ina experience, ni timu ambayo imeanza mazoezi mapema kuliko sisi, lakini sisi kama sisi tuko vizuri zaidi ya wao, na naamini kwamba mechi itakuwa nzuri na itatupa changamoto nzuri kwetu sisi tuweze kujua kama kuna matatizo mengine ya wapi tuweze kurekebisha kabla ya tarehe 13. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuko sawa na tuko vizuri na hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nafikiri ndo hali halisi ya performance ya timu. Wachezaji wote wako vizuri, wanaendelea na mazoezi vizuri, hakuna shida nyingine yote.